Bwana, kutoka USA maandishi matatu yanamaanisha plus one Marekani. Tunakutana na mtu mzima anaitwa Ludacris. Bwana, huyu jamaa bwana ni rapper alafu pia vile ni actor ambaye yani uigizaji wake ulishika kasi sana baada ya kuonekana katika filamu zenye mwendelezo zinaitwa Fast and Furious, yeah?
Yeah.
Fast and Furious kama tunavyojua kwamba ina mwendelezo, inatoka namba 9 2020, ambapo ni Mei, tunaitegemea itakuwa imeshadondoka katika theater zote na Cinemax zote tutaweza kuiona hii filamu. Bwana, kupitia rapper huyu Ludacris kwa mara ya kwanza amechukua uraia rasmi wa mke wake ambaye amemzalia watoto watatu anaitwa Eudoxie. Baki ya kuwa na sababu nyingi za kufurahisha, lakini pia ni mtu ambaye anatoa inspiration ya kuridhika na mwanamke mmoja. Ludacris alikuwa na matembezi, yani mwaka mpya na pamoja na sikukuu ya Christmas imemkutia akiwa Gabon. Yeye na familia yake amerudi nyumbani. Huyu binti ambaye anaitwa Eudoxie ni raia wa nchi ya Gabon kutoka huko Afrika kama tujue. Kwa hiyo ni kama alienda kupiga vakei nyumbani kwa mke wake. Sasa baada ya kufika kule, uongozi mzima ama serikali nzima imetambua uwepo wake na wamempa uraia rasmi wa Gabon yeye na pamoja na familia yake, nikimaanisha watoto wake watatu. Kwa hiyo kuanzia saizi Ludacris ana uraia wa Marekani pamoja na nchini na Gabon.
Na Gabon.
Block 89.